Gen X Online TV. Subscribe for the top entertainment news. Top entertainment news.
Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili mradi upate stori, habari na matukio mengi ya kimichezo na burudani kupitia hapa hapa ndani ya Gen X Online TV. Habari za kimichezo ndio sehemu ambapo hapa zinazaliwa, na kukumbusha tu subscribe, bonyeza alama ya kengele ili mradi upate kujua mengi zaidi. Karibu.
Katika kampuni yetu ya PMBet, kampuni ya michezo ya kubashiri Tanzania, ambayo imekuwepo kwa takriban zaidi ya miaka 8 kwenye shughuli hizi, lakini sasa hivi kwenye swala zima la kutanua wigo, tumeona tufanye kazi na watu kama hao. Kwa hivyo kabla sijaendelea, ningependa, najua wengi mtakuwa mnataka kufahamu PMBet ni nini, PMBet inafanya kazi gani. Basi ningependa kumkaribisha mkurugenzi wetu wa PMBet aweze kuongea machache, labda tukapata kujua kidogo kuhusiana na PMBet ilipotoka, ilipo na inakoelekea. Karibu sana mkurugenzi.
Asante sana. Habari za asubuhi jamani. Asanteni kwa ujio wenu. Kama alivyotangulia kusema Mr. Chris, mimi ni mmoja wa wakurugenzi katika kampuni ya PMBet. Kwa majina yangu naitwa Morris Odhiambo Mesha. Kampuni hii kwa ufupi sana imesajiliwa tarehe 18 mwezi wa 3 mwaka 2013. Kwa hiyo tumekuwepo kwenye operation takriban miaka 8 kama alivyosema, kwa mafanikio makubwa sana, ambapo siku ya leo ni moja miongoni mwa mafanikio mengine ambayo tunaonyesha leo kwa kujiunga na msanii wetu mkubwa Tanzania hapa kama mnavyomfahamu Rayvanny kuwa balozi wa PMBet. Kwa hiyo mafanikio ambayo tunayo, kampuni ilianza kwa takriban wafanyakazi kama 8, mgeni akiwa ni mmoja, 7 wakiwa ni Watanzania. Sasa hivi kampuni ina mafanikio makubwa, inaajiri watu takriban 800 ambao wengi wao ni Watanzania. Kwa mafanikio makubwa vile vile kampuni imepiga hatua kubwa tu kwa kugawa zawadi nyingi. Tumekuwa na promotion mbalimbali za kugawa zawadi, simu nyingi sana, ikiwemo na watu kushinda pesa taslim ambazo pia imeweza kusaidia watu katika maisha ya kawaida. Vile vile mafanikio mengine ambayo tunajivunia sisi kama PMBet, kampuni imekuwa ikilipa kodi kubwa sana ambayo imesaidia katika ujenzi wa taifa letu. Kama tunavyojua, baada ya kampuni kusajiliwa, kinachofuata ni lazima ifanye utaratibu zote za kinchi kwa kulipa kodi, na iko under registered, tunasimamiwa na Gaming Board, bodi ya bahati nasibu Tanzania, kama mnavyojua ndio inayosimamia biashara hii ya bahati nasibu. Baada ya kusema hayo, nina furaha kubwa sana ndugu waandishi kuona nyie wote kuhudhuria katika hafla hii ya kumtambulisha balozi wetu, msanii wetu mkubwa Bwana Rayvanny. Karibu sana mheshimiwa.